Leo ningependa nikufundishe prophetic code inaitwa prophetic code of silence. Hii watu wengi sana hawaijui. Hii watu wengi sana hawaijui na that's why pia wengi hawaisikii sauti ya Mungu. So hii kwa sababu prophetic code nilikwambia ni mbinu au ni technique za kusikia sauti ya Mungu. Nikisema sauti ya Mungu simaanishi hiyo sauti unayofikiria ya kwamba ile sound. Voice of God sio sound of God. Voice of God, nikisema sauti ya Mungu namaanisha namna yoyote ile ambayo Mungu anaweza kusema. Yaani simaanishi eti sauti usikie kama mimi ninavyoongea hivi, no. Okay? Sio lazima iwe hivyo. Of course unaweza ukasikia, lakini sio lazima. Na kuna watu wanafikiri kwamba mtu anapomwambia nikasikia Mungu anasema, wengi wao wanafikiri wamesikia tu, yani wazi, yani kwa masikio ya nje huku. Sio kila wakati ndugu yangu. Yani hiyo ni mara chache. Yani hiyo ni mara chache. Mara chache sana. Of course tunatofautiana, lakini ni mara chache. Mungu mara nyingi anasema kupitia mawazo. Sawa, kupitia ufunuo fulani. Yes, kuna aina tu ya ufunuo ukiupata unajua ni Mungu amenisemesha. Okay? Kuna wazo likija tu unajua hili wazo sio la kawaida. Sasa leo nataka nikufundishe prophetic code of silence, yani ni hivi. Hii ni namna Mungu anaweza kusema na wewe kupitia kwenye kitu kinaitwa ukimya. Na Mungu always huwa anakuwepo kwenye nini? Kwenye ukimya. That's why Elia tunaona unapita kama tetemeko, lakini Mungu anakuja kusikika mwishoni kabisa. Okay, kwenye utulivu. Maandiko yanasema nguvu zenu zitakuwa katika nini? Kutulia. Okay? Sasa nataka nikufundishe hii kitu, siri iliyopo kwenye kukaa kwenye ukimya. Kama huwa unaomba na ukai kwenye ukimya, nataka nikwambie kuna vitu vingi huwa unapishana navyo. So kukaa kwenye ukimya ni moja ya njia ambayo kimaster ni rahisi sana kumsikia Mungu, especially ukiwa ulikuwa unaombea jambo alafu sasa pengine umeomba muda wote hujasikia chochote. Then baada ya maombi hakikisha unakaa kwenye ukimya. Maombi yoyote yale, kaa kwenye ukimya. Unaweza tu kumwambia Roho wa Mungu aseme kitu, alafu nakaa kwenye ukimya. Sometimes ukiwa kwenye ukimya, kuna nguvu unaweza ukasikia inatembea kwenye miguu, kwenye mikono. Unaweza ukasisimka, okay, kwenye ukimya. Kumbuka kwenye ukimya hauwazi chochote, hautengenezi picha yoyote, sio gazing. Okay, yani umekaa tu kimya, lakini unahakikisha kwenye kichwa chako usiwaze kitu chochote, uwe empty. Sasa this is the way unaweza uka empty your soul. Nafsi yako kama ina vitu vingi na huzuni na vitu vya ajabu ajabu, unapokaa kwenye ukimya, maana yake ni nini? Unaipa pumzi, unaipumzisha nafsi yako. Okay? Unapumzisha nafsi yako. Then unaondoa zile kelele zote ambazo zinakuwepo. Kelele ambazo zinakuwepo kwenye nafsi yako zinaondoka, ili sauti ya Mungu iwe nini? Iwe isikike kwa urahisi. Nikisema sauti namaanisha kuna sauti za ndani pia. Unajua haina maana ukikuta watu wamekaa kimya kwenye chumba, haina maana waongei. Unaweza kukuta kwenye mioyo yao wanapiga kelele, kelele nyingi. Sasa unapotumia hii code, maana yake unanyamazisha hadi hizo kelele za ndani. Okay, yes. Kwa muda huu mfupi ambao Mungu amenipa hiyo neema, nataka nikwambie mara nyingi sana anasema kwenye ukimya. Mara nyingi sana anasema kwenye ukimya. Umemaliza kuomba umekaa kimya, au unanena kwa lugha, unanena kwa lugha afu unakaa kimya. Sasa kwa mfano ukitaka kumsikia Mungu kwenye jambo fulani, hebu kama unaweza ku pray in tongue, pray in tongues hata nusu saa, then kaa kwenye ukimya, au dakika 15, then kaa kwenye ukimya. Alafu muulize hilo jambo. Why unanena kwa lugha? Nataka roho yako iascend. Yaani kwa sababu unaponena kwa lugha ni roho yako inaomba. So unayoifanya ni unaiactivate iwe active. Iweze kusikia, iweze kuhisi, iweze kuona. Okay, that's why you speak in tongue. Unaponena kwa lugha sio swala la mwili, ni swala la roho yako. So kwa sababu nataka kuwa rohoni ili usikie, that's why nakwambia speak in tongue au abudu.
Kwa sababu maabudu sio chakula cha mwili. Mwili wako haupendi hata hayo maabudu. Okay? So unapoabudu maana yake roho yako inakula chakula. Au unapofanya meditation ya neno la Mungu, roho yako inafanyaje? Inakula chakula kwa sababu ya mafunuo ambayo unayapata. Si kama unanielewa mpaka hapo. Then ikisha kuwa activated roho yako, unakaa kwenye ukimya sasa. That means at that point uko rohoni. Okay? Then utaona roho wa Mungu anasema, because roho wa Mungu akisema na mtu, anasema na mtu kwenye roho yake. Kwenye roho yake, sio kwenye masikio yako ya nje, sio kwenye macho yako ya nje. No, anaongeaga na nini? Na roho. Alafu roho inapitisha kwenye nafsi. Then sasa sometimes nafsi inaweza ikatoa taarifa kwenye ufahamu moja kwa moja to your mind, sawa? Lakini sometimes mwili wako unaweza ukawa sensitive na kile ambacho Mungu amesema na roho yako. Kwenye ukimya unaweza kumsikia Mungu kiwepesi sana, na lazima uwe na tabia ya kukaa kimya, uwe na utaratibu wa kukaa kwenye ukimya. Hiyo itakusaidia sana. Kama hauna utaratibu kama huo, itakuchelewesha sana, itakuchelewesha sana sana sana. So hii ni ya muhimu, hii ishikilie, hii itakusaidia. Hii ni prophetic code of silence, namna Mungu unaweza kumsikia kwenye ukimya. Hii ni tofauti na ile ya gazing, okay? Ya gazing lazima uwe na picha kwenye ndani mwako, to your mind, ndani ya ufahamu wako kunakuwa kuna picha, lakini hii huhitaji kuwa na chochote, uwe empty, okay? Umekaa tu kimya, then kaa kimya, then you can, baada ya muda. Haya mambo ni ya mazoezi. Kumbuka leo kuna dada mmoja amenitafuta, ngoja niwasomee kwa sababu huo ujumbe upo hapa. Uko wapi? Huyu hapa. Anasema, nina shuhuda mbili napenda nikushirikishe. Baada ya kufuatilia mafundisho yako ninayofuatilia kwenye video zako ambazo kuna mtumishi wako dada Esther huwa ananitumia. Kwanza nimegundua ndani ya mafundisho unayoyatoa kuna nguvu ya Mungu ndani yake, kwa kuwa nimejikuta nikipata maono mfululizo. Pili, leo nimeweza kumuuliza Roho Mtakatifu nikiwa kwenye ulimwengu wa roho, ambapo niliona wingu jeupe limeshuka usawa wa singboard. Niliuliza, nikasikia sauti ikaniambia ni utukufu wa Mungu umekuzunguka. Kisha akanionyesha mnyama paka. Nikauliza pia, akaniambia huyu mnyama huwa anatumika kwenye uchawi, ila kwako hawezi kufanya kitu chochote. Yaani mtumishi, ni kama Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha nisiyoyajua, kwani huwa napata maono mengi lakini sikuweza kujua. Sasa huyu ngoja, kuna ushuhuda, ameanza hayo maono kupata lini? Okay. Okay, nataka nikuonyeshe because kuna moja hizi prophetic code. Okay, hii hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Leo rasmi kuna kitu kimefanyika kwenye maisha yangu. Ni baada ya mafundisho ninayofuatilia hasa prophetic code of gazing. Nashukuru sana Mungu maana bado mchanga mimi, ila polepole mafundisho yako nafuatilia. Leo asubuhi mida ya saa 1:20 nilipata hali ya kushangaa ghafla. Upande mmoja ilikuja automatic, nilianza kusikia sauti ikaniambia, amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, hata tikisika hata milele. Na pia nikasikia, itengenezeni njia ya Bwana. Na ukutani kukawa na kitu kama wingu jeupe lenye kivuli cha mtulikitaka kujifunua kwangu, ila nikakatishwa na mtu aliyekuwa nikaenda. So huyu anatoa ushuhuda the way ambavyo ameanza kuona. Huyu ameanza kuona sio muda mrefu, lakini alikuwa na neema ya nini? Ni nabii, you see. Lakini nataka nikupe point moja hapa. Huyu changamoto yake ilikuwa kwenye nafsi, yaani roho yake ilikuwa haina shida, shida yake ilikuwa ni nafsi. So now anaona rohoni kiurahisi kwa sababu ya nafsi, kwa sababu lazima kuwe kuna connection ya spirit, roho yako na mind, la sivyo utakuwa unaona afu unasahau, hasa roho yako kama haina maarifa, haina mafundisho kama haya. So the more unakula maarifa, nafsi yako inazidi kunenepa, lakini roho yako yenyewe, the more unakuwa na mahusiano na Mungu, roho yako. So kuna watu ambao rohoni wako vizuri, roho zao hazina shida, kwa sababu wanaomba maombi masaa zaidi ya mawili, Wana pray, wananena kwa lugha vizuri, wanaabudu, lakini shida inakuja kwenye maarifa. Kwa hiyo hakuna connection kati ya roho zao na nafsi zao, and therefore hata wakiona rohoni hawasense kama wameona. Hata Mungu akisema hawasense kama amesema. So dada, shida ilikuwa hiyo. So baada ya mafundisho, that's why kama unataka kuona rohoni, sio masuala ya niombe nione rohoni. Wewe unataka uchawi, unataka kuwa mchawi. Hauombe uone rohoni, unaomba uone rohoni, utaona leo afu kesho uone. Lazima umaintain hicho kitu. Impartation huwa hazidumu ndugu yangu. Okay, impartation huwa hazidumu. Unless otherwise uwe umefungwa na wachawi macho yako ya rohoni. Okay? Yaani kwa namna nyingine kuwe kuna uchawi umefanyika. Lakini kama hakuna uchawi ni tatizo la kimaarifa. Yaani wewe tu ni mzembe kwenye maarifa, hutaki kujifunza, unataka tu kila kitu kuombewa, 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 kuombewa. Ya, wewe hata ukiombewa utaona leo, kesho tena hauoni. Why? Nafsi yako ndugu yangu haiombewi ili iwe active rohoni, inahitaji maarifa, sio maombezi. Your mind. Sawa. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefuatilia. Hii ni prophetic code of silence. Kuna muda kaa kimya, alafu kaa kimya, unaweza ukasikia sauti, unaweza ukaona maono, unaweza ukahisi sehemu yako ya mwili. Zile prophetic codes zingine zote.